Hatuendi kucheza mechi ya marudiano. Azimio namba 1, mengine yatafuata. Kwa ubabe wa aina hii tutoke na azimio. Manake msiingie nyie kina Hersi na kamati ya utendaji, maana juzi washampiga mkwala Arafati, msemaji wetu naye kishapigwa mkwala sasa hivi naye pembeni. Sasa ili msiingie nyinyi kwenye hiyo mkwala, tuachie, tuleteni sisi mkutano mkuu wa wanachama wa dharura. Ibara ya 22 ya katiba yetu inaruhusu mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Semeni, toeni notes ya siku 14, siku 7, tukutane. Tuje na azimio. Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa. Haiwezekani rais wa TFF unakaa unashutumu viongozi wetu, tumekaa kimya. Na kinachoogopesha ni kufungiana tu. Huwezi kukaa milele katika nafasi hizi ndugu zangu. Huwezi kuwa rais wa taasisi yoyote, wa nchi yoyote ukakaa milele. Usitumie kiburi cha uongozi kuwadhalilisha wenzio, ujinga na utoto, kwa sababu umesimamia kanuni. Ni ujinga huo, ni utoto huo. With due respect, Karia, unaikosea mpira na unaikosea Young Africans. Na hawa viongozi wa Yanga najua hawawezi kukwambia kwa sababu utawafungia. Mimi nakwambia umewakosea watu wa mpira, umewakosea Young Africans, na katika jambo hili omba radhi kwa kufuta kauli zako za jana.
Bana, hiyo ndiyo kauli ya Haji Sunday Manara. Umepata kuisikia vizuri kweli kweli kilindima hapo, na umepata kumwelewa kile ambacho anakizungumza. Mtazamo wako na wewe ni upi? Lakini mimi pamoja naye Steve mwana wa Mapunda unakwenda kusikia kile ambacho tumekuandalia, lakini tunakupitisha kwenye kanuni. Kanuni zinasemaje juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Haji Sunday Manara? Bana Steven mwana wa Mapunda, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Na wewe umepata kuisikia vizuri kauli ya Haji Sunday Manara?
Nimeisikia na nimeirudia mara nyingi zaidi kuweza kumsikia nukta kwa nukta, hatua kwa hatua, lakini pia hata kutazama facial expression, kwa sababu huwa tunaangaliaga mtu anapoyazungumza maneno yake na sura yake inazungumza nini.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kurudia mara nyingi mara nyingi, hata wakati mwingine kuangalia hata paji lake la uso, nini tafsiri ambayo anaitoa katika maneno ambayo anayatamka. Yeah.
Bana, sasa mi nataka tutazame kwenye kanuni hizi ambazo anazizungumza Haji Manara.
Ndio.
Kikanuni inazungumzaje na inaeleza vipi? Lakini kwenye pitapita zangu kuna kifungu kidogo kinachoeleza ama kinachoabana mashabiki wa soka kuzungumza ambacho ni kanuni ya 47.
Ndio.
Sasa nitaisoma hapa, watazamaji wa Data Sports pamoja na wewe mtatupa pia ufafanuzi.
Ndio. Ndio.
Je, kanuni kwa yale ambayo Haji ameyazungumza kwa kiasi gani na kwenda kumkamata, kwa kiasi gani haimuhusu?
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Na kipi hasa ambacho labda amekifanya labda kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu ama hakuna faida yoyote kwenye kile ambacho amekizungumza.
Yes.
Kanuni ya 47 ndugu yangu Steven Mapunda inawataka mashabiki kufuatilia vizuri na kuelewa vizuri na nini hasa waepuke kwenye mpira wa miguu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Iko ambacho hatakiwi kukifanya ni kama ifuatazo.
Ndio.
Kanuni inasema ya 47, mshabiki atakayekamatwa akitoa matusi, vitisho, vurugu, kuashiria imani za kichawi, mkwaju, ushirikina na vyovyote vinginevyo visivyokuwa vya kimichezo, atachukuliwa hatua za kisheria na atakayepatikana na hatia hiyo atafungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi kisichopungua miezi 3 na kisichozidi miezi 12.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Mnaona vizuri eh?
Sawa kabisa.
Kanuni inaeleza hivyo. Hapo nimesoma, nimepata kuelewa vizuri. Ni kwamba mshabiki yoyote yule atakayezungumza lugha ya matusi, mnaelewa vizuri eh?
Kabisa. Yes. Ndio.
Maneno yasiyofaa, lakini wameeleza zaidi imani za kishirikina kwa maana ya uchawi ama tatizo lolote lile, kuchochea vurugu, adhabu yake atafungiwa miezi isiyopungua 3 kuingia uwanjani na isiyozidi 12.
Ndio. Ama kuchochea vurugu. Yes. Ndio. Uwanjani. 12 mwaka mzima.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini Haji Sunday Manara, unadhani kwa yale aliyozungumza kuna Athari yoyote inaweza kumgusa kwa hii kanuni ambayo tumeisoma, lakini pia mwenyewe amesema don't care, yeye yuko tayari kufungiwa hata miaka milioni 1. Sasa miaka milioni 1 tafsiri yake anafungiwa yeye, wajukuu, vitukuu.
Kwa sababu milenia moja ina miaka 1000.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba milioni 1 ina maana kwamba izidishwe karibu mara 100 ndo aweze kukidhi hiyo milioni 1, miaka milioni 1 aweze kufungiwa.
Okay.
Yeah, nafikiri ni kauli za wanamichezo wengi ambao wanazitoa, lakini pia mashabiki ambao wenye mapenzi na timu zao, kauli kama hizi huwa zinakuwa zina hisia kubwa ndani yake.
Very sure.
Na nikirejea katika swali lako, kulingana na kanuni inavyosema, upande wa mashabiki, je, Haji Manara anaweza akanaswa katika kosa lolote la kikanuni kulingana na kanuni inavyosema?
Yes. Yes.
Kanuni inasema wazi hapa, mshabiki haruhusiwi kuzungumza lugha ya matusi. Lugha ya matusi maanake ni lugha isiyofaa, lugha yenye kutweza upande mwingine, lugha ambayo inaondoa heshima ya mtu mwingine, ama kuongea matusi ya hadharani ambayo unaweza ukatamka matusi, wanasema matusi ya nguoni au yani kutweza utu wa mtu mwingine.
Yes. Very sure, Steve.
Huwa tunatafsiri kwamba hii ni lugha ya matusi.
Sawa.
Kwa mujibu wa football, kwa mujibu wa kanuni za mpira, lugha hizi haziruhusiwi.
Ndio. Yes.
Ukifanya hivyo basi unakwenda kinyume na kanuni. Lakini pia kuchochea vurugu.
Ndio.
Kuchochea vurugu kwa maana gani? Kwamba kuhamasisha watu kufanya uovu ama kuzuriana, mtu kuja na silaha, jamani, hapo ikitokea tumefungwa hatoki mtu, kumpiga mtu, ama bwana hapa iwe isiwe tutavunja viti au tutaharibu mali za klabu au mali za serikali au tutaharibu miundombinu iliyowekwa na serikali. Kwa katika viashiria kama hivi kimichezo pia hairuhusiwi. Lakini pia kanuni inaeleza wazi kuwa kufanya mambo ya kishirikina ama kuzungumza uchawi hadharani.
Yes.
Umenielewa vizuri? Katika hii pia tukirudi kwa Haji Manara, katika kauli zake hatujaona akizungumzia uchawi wala kurogana wala ulozi wa aina yoyote.
Okay.
Na uchawi ni imani ambao kwa lugha ya tafsida tunasema imani za kishirikina, ambapo ukiangalia katika kauli za Haji Sunday Manara hakuna iko kiashiria.
Yes. Kita kishirikina, very sure. Ndio.
Kwa hiyo jibu la moja kwa moja ni kwamba mimi sioni Haji Manara hakitiwa hatiani kupitia kanuni hii, kwa maana kwamba alizozisema.
Hizi kauli zake alizozungumza.
Tukija labda katika lugha ya matusi, sijaona akizungumza lugha ya matusi zaidi ya kusema kuwa rais wa shirikisho madaraka yanamlevya, analevywa na madaraka.
Na hapo ndipo ambapo watu wengi wameipashikilia na kushika bango. Unafikiri ni kitu kibaya labda kumwelezea rais kwa namna hiyo? Unachokifanya hiki kama vile unafanya tofauti, inaonekana umelewa na madaraka.
Yeah.
Hiyo kauli watu wameishika kweli kweli. Kwako hii ina tafsiri gani, Steven Mapunda?
Hii tafsiri kwamba mwanzoni katika maelezo yangu nikasema kwamba Haji Manara anasimama kama mpenzi na mshabiki wa timu mwenye mapenzi ya dhati kutoka ndani.
Yes.
Wakati mwingine unaweza kaongea kauli kulingana na mapenzi ya dhati uliopo kwenye timu yako na ukiona haitendewi haki.
Ndio.
Na ukiangalia hapo alipokuwa anasema kwamba amelevywa na madaraka, lakini pia akafafanua kutokana na hizo kauli alizozitoa kwamba hadi anatweza upande mwingine. Mfano kama kuna kauli ya Wallace Karia inasema kwamba hao viongozi wenyewe kama wanaona kwamba mpira umewashinda waendelee huko wakafanye sinema zao. Kwa hiyo ile kauli ya kusema wakafanye sinema zao, Haji Manara ile kauli ya kuipenda, wewe unafahamu Haji Manara kwa sasa mwenza wake ni mwanatasnia, mtu wa filamu.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba anawaza kwamba mke wangu hii tasnia ambayo anaifanya ni ya watu wa ovyo ovyo.
Yes.
Na akatoka na kauli akasema kwamba mimi nashangaa watu wa filamu mmekaa kimya, itakiwa mtoke mbele mseme hii kauli muipinge.
Mzungumze kwa sababu filamu inaonekana ni kama mchezo wa hovyo.
Ni wahovyo, wakati filamu ina shirikisho lake kabisa la TAFU, Tanzania Film Federation lipo inaitwa TAFU.
Yes.
Lakini pia filamu kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna TFDA ambayo hii ni chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam, na katika mikoa ambapo pia kuna vyama vya waigizaji ambao pia wamekuwa na mchango mkubwa sana.
Okay.
Na wewe utakuwa shahidi, kuna Steven Mengele ambaye ni maarufu kama Steve Nyerere.
Yes.
Yeye ana taasisi ambayo anaisimamia Mama Ongea na Wanao na Mwanao, ambao ukiangalia taasisi imebebwa na asilimia kubwa ni wasanii wa uigizaji.
Yes.
Kwa hiyo Kwa kauli kama hiyo Haji Manara ameitafsiri kwamba ni kama kutweza upande mwingine.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia hii kauli ni kwamba unapokuwa unaongoza, unapoongoza watu ambao unawaongoza, lazima wakati mwingine uwape uhuru wa kuweza kuzungumza kile ambacho wanaona upande wao kinawaumiza. Kwa hiyo hizi ni hisia za Haji Manara kuelekea kile ambacho rais wa shirikisho ameweza kukisema.
Very sure.
Lakini ukiangalia kwa moja kwa moja, kwa mujibu wa kanuni hii, mi sioni Haji Manara akiwa ametweza upande mwingine wala kuongea matusi wala kuhamasisha vurugu.
Yeah. Okay.
Na hapa kwenye kuhamasisha wanachama alisema kwamba uongozi uitishe mkutano wa dharura, lakini huo mkutano wa dharura akarejea katika katiba ya klabu kwamba kuna ibara inayoelekeza kabisa kwamba inapotokea jambo hili basi kuitishwe na mkutano wa dharura wa wanachama wote, tuweke maazimio kwa hiki ambacho kinaendelea.
Yes.
Kwa hiyo ina maana hajaitisha huo mkutano kwamba mashabiki tukutane uwanja wa Taifa au tukutane Ikulu ama tukutane labda makutano ya barabara fulani, ufuate utaratibu, yes, kwa mujibu wa katiba yao.
Yes. Ametaka klabu yao ifuate utaratibu wa kuitisha kikao ili wajadili haya mambo. Wao kama mashabiki wanayaona ni mazito na katiba inawaruhusu kufanya hivyo, basi wafanye.
Yes, na sio mashabiki, wanachama wa Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu kuna wengine ni mashabiki lakini sio wanachama.
Wanachama.
Na kwa mujibu wa katiba ya Dar es Salaam Young Africa, wanaoshiriki katika mkutano wa wanachama, kanuni yao inaeleza wazi kwamba wawakilishi kutoka katika matawi ikiwemo labda mwenyekiti wa tawi na katibu wake, mweka hazina wa tawi, umenielewa vizuri, labda kama kuna msemaji wa tawi, kwamba kuna utaratibu, sio kwamba ukiwa mwanachama wewe utaenda pale una kadi ya wanachama utaenda, no.
Yes. Okay. Yes.
Pia kuna classification zake ambao wameziweka za kuweza kuhudhuria.
Yeah.
Kwa hiyo mimi bado naona Haji Manara amesimama katika sehemu yake kama shabiki, na yeye pia sio kiongozi wa nyanja yoyote pale Dar es Salaam Young Africa wala katika taasisi ya mpira.
Yes, doctor.
Zaidi yeye ni mkurugenzi mkuu Manara TV, yes, lakini
Manara TV na Manara Foundation.
pia ni mjumbe katika klabu ya Yanga, vikao vya klabu ya Yanga, lakini mbali na hapo ana wadhifa mwingine wowote.
Kikao. Yes, kwenye vikao. Yes.
Kwa hiyo anasimama na mapenzi na klabu yake. Kwa hiyo kwenye mapenzi bwana, huwezi kuzuia mtu kuzungumza ile ambayo anazungumza kulingana na mapenzi yake, lakini asivunje sheria.
Mahaba au mapenzi ni kitu kizito kweli kweli. Kuna nyakati tulishawahi kuteseka kutoka mtaa mmoja kusafiri mpaka mitaa sita mbele kwa ajili ya mahaba au mapenzi. Kwa hiyo unapomsikiliza Manara unapata kuelewa mapenzi ama mahaba yanatesa kwa kiwango gani. Je, wewe ulishawahi kufanya mahaba ya kiasi gani ambayo kuna nyakati uliyajutia ama ilikutesa kweli kweli, na ukikaa ukiyafikiria unasema haya niliyafanya kwa ajili ya mahaba? Basi kama jibu lako ni ndio, na kile kitu ambacho ulikifanya mpaka leo nakikumbuka kwenye mahaba au mapenzi, haijalishi kwenye mpira wa miguu, mahusiano ya kimapenzi ama kokote, utapata majibu ya kile ambacho amekifanya Haji Sunday Manara. Mimi naitwa Cisco. Nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Jaba Air Solutions International Trade. Sasa ni rahisi mno kutoka China kuja Tanzania kwa sababu ukiwa na Jaba bwana, utakuwa unasafirisha mara tatu kwa wiki, lakini mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, unaposafirisha na Jaba utaingia kwenye draw ya kushinda zawadi kem kem kila baada ya wiki 2 draw inachezeshwa. Utakapotuma tu mzigo wako kupitia Jaba utapokea ujumbe kwenye simu yako kuingia kwenye draw. Lakini draw kubwa ni kabla ya sikukuu ya Idi. Je, unataka kuwa mshindi? Basi endelea kusafirisha mizigo yako na Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa bwana kutoka China kuja Tanzania. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa nazungumza hapa na Steven mwana wa Mapunda, mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, mbobevu pia kwenye masuala ya hapa na pale. Nyuma ya kamera yuko Paco, lakini si Pacome wa Yanga. Kwa heri.